Kwamba je, mambo yako sawa? Na baada ya hapo nakuja ulingoni kwenye stage, ulingo ni kesho, na mambo yataendelea.
Tayari kabisa kwenda kupima.
Ule wakati ambao Watanzania tumekuwa tukiusubiri kushuhudia Hassan Mwakinyo akitetea mkanda wake wa middleweight wa WBO Africa.
Wanaangalia ile belt ya WBO Africa.
Commission ya WBO iko kwenye stage, mpinzani yuko kwenye stage, mamlaka ya boxing ya soka amebariki. Hassan Mwakinyo anakuja akiwa na mkanda huu ili kumface opponent wake. Anapanda kwenye stage. Naomba uwe na limited number ya watu watakaopanda. Mwakinyo na mtu mmoja au wawili. Asante One Man Strong na kuona na coach. Basi naomba kiwango tuzuie mtu mwingine asipande hapo sasa.
Oya brother.
Alright. Mwakinyo ameingia. Very good, safi safi. Coaches, safi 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 safi. Remember that. Haya sasa.
Kesho katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hassan Mwakinyo ndo huyo.
Alright. Basi Baba Baya, tuendelee. We're ready to weigh in. Scale iko chini. Alright. Challenger, please remove, the champion, remove your clothes. A moment we've all been waiting for. Wakati ambao Tanzania imekuwa ikisubiri. Wapime uzito, pambano kesho tulishuhudie. Yote yanaanza hapa. Kabla ya kesho, mambo yanaanza kwenye weigh-in. Daniel Lartey ni mpiganaji hatari sana kutoka Ghana mwenye nguvu, lakini atapambana na Africa's number one boxer Hassan Mwakinyo, pound for pound number one boxer.
Picha nataka piga pia.
Na ndio tulituleta hapa leo kushuhudia na kuona haya yaliyo.
Nipige picha. Sasa picha naishi kidogo.
Mike, you can come closer. Yeah. Lartey, opponent first.
Brother, unaziba picha bro.
Step down. Oh, you got it. There we go.
Brother, kidogo mwanangu, rudi nyuma.
Daniel Lartey weighs in. Beautiful professional. 70 kilogram. 0.9, yes, 70.9, that's 71. Excellent. So he has made weight. He has made weight. Excellent.
Na ni muda
And sasa champion wetu
Hassan Mwakinyo kwenda kupima uzito tayari.
Hassan Mwakinyo. Twende tena.
Ameshapima uzito yeye, anapanda kupima uzito Hassan Mwakinyo. Ni muda wa Hassan Mwakinyo kupima uzito, ana kilo 70 na Hassan Mwakinyo.
72. 72 kilos.
Kwa hiyo
Sawa.
kana
Going again.
7.8 Hassan Mwakinyo yeye tayari uzito wa kupima uzito hapo, kuangalia mizani imekaa sawa kabisa, tayari kuelekea katika mchezo wa kesho. Ukitazama bondia vijana pia anaonekana kabisa kuwa na kiu kwelikweli ya mechi ya kesho, akionekana anasikitika, anaona kwamba mchezo wa kesho utakuwa mchezo mwepesi. Tunasubiri kuona je, nini ambacho kitasalia
Nani check, hebu toka kwenye bodi usikanyange labda.
mchezo wa siku ya kesho.
Brother, toka kwenye bodi hiyo.
Hapa ni muda wa kupima uzito. Hassan Mwakinyo tayari ameshapima uzito, kupima uzito tayari. Tunasubiriwa kuona nini ambacho kinaendelea hapa. Kilo za Hassan Mwakinyo kuona je, ngumi bwana lazima zifanane uzito, kama uzito umezidi kwa ajili ya maamuzi, kupunguza uzito, kupunguza uzito. Hapa sasa kuangalia yeye ana kilo ngapi. Pia hapo kuzungumza kibunge.
Tazama hapo amepigana Mwakinyo
Mapambano kusikiliza. Mapambano kusikiliza wewe.
amezidi uzito
Okay.
Mwakinyo hajasema mpaka hivi sasa yeye
All right. Mr. Captain, everything's good? Are we happy? We're happy? Yes. Daniel, we good?
cheza mchezo huu
Boss, boss.
Haya jamani, kesho ndio kesho. Kesho ndio kesho. The fight is on tomorrow night, 16th of November, the night of the title defense, Hassan Mwakinyo versus Daniel Latley. Can we have a face-off, please? A face-off.
Face to face wanakutana hapa mtazamaji,
There we go.
Boss.
wakiangaliana hapa kwa ajili ya mechi ya kesho.
Ready to go.
Mwamba kutoka Tanga Tanzania, mwamba kutoka nchini Ghana. Ni mechi nzuri ya
Now let's face the audience. Promoter naomba inue mikono. Amoma katikati, ukiinua mikono, yes.
mchezo wa kesho. Ni makundi ya mabondia
And three. There we go. Just a good iconic picture. Picha kumbukumbu hiyo. There we go.
bondia ambaye lake na ulingoni
Haya. We just want to hear from you before you go quickly.
mtazamaji. Kwa hiyo
Ah, yes, the president. My bad.
kubwa sana
President na mpiganaji hapo. Very good.
katika kupima uzito mchezo wa siku ya kesho.
Tuko hapa kesho ni
Mbalimbali, lakini kesho
siku nzuri ya boxing ya kimataifa.
matukio
Promoter is behind you, sir. Yes. The promoter with the fighters, Mwakinyo usiondoke. Pole, najua jua la moto hili. Hold on kidogo. This morning.
Oh, it's good, it's good.
Yeah? How's the sun?
It be like Ghana.
Sagana, Safi. So tell me, you see your opponent, you know Mwakinyo, number one fighter, champion. What do you have to say? How are you feeling? Your last words before tomorrow?
I fight a lot of champions. Yes. He said maybe, he said maybe he checked my record already. This is my third time where I fight WBO Africa. Yes. I fight a lot of championship from UK, South Africa. Yeah. By tomorrow, I'll give my opponent good show. Yeah.
He says, anasema amepigana na machampion wengi, amepigania mkanda huu mara tatu, ameona machampion kutoka South Africa na sehemu nyingi za dunia, na kesho analeta mchezo mzuri. Thank you so much, Daniel. You can go rest. Thank you so much. Haya, champions, champion, number one fighter in Africa, kipenzi cha Tanzania, kaka, una kipi cha kusema ikiwa ni masaa machache kabla ya kuingia, chini ya masaa 24 kabla ya kuingia ulingoni, unasemaje?
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku ya leo pamoja na watu wote ambao wamekuja kunisupport, wameheshimu uwepo wa event yetu leo pamoja na wadhamini wetu wote ambao kwa kiwango kikubwa sana, mbali tu ya kuwa sehemu ya sponsorship, lakini wamekuwa na imani pia na mimi. Lakini nishukuru sana familia ya Mogadishu na Watanzania wote, washabiki wa boxing wanaosupport michezo ambayo sio boxing, lakini katika sura ya kuijenga taifa. Nimefurahi sana kuwepo hapa leo na niwahakikishie tu ya kwamba kesho zitapigwa na zitapigwa, kwa sababu ameeleza ubora wake wa kuwa ameface mabondia wengi, na katika kitu ambacho napenda sana katika boxing yangu ni kukutana na maboxer ambao wana challenge ili tuweze kutoa mchezo mzuri na iweze kutofautisha boxing tuliyokuwa miaka 5 nyuma na tuliyokuwa nayo sasa. Yeah.
Right, asante sana champions, round of applause. Basi ndio hayo.
Chambezi. Tuko vizuri mwenye wangu. Tukio ni la